Ya kwanza mpaka dakika 15 kocha nilimwona kwa anasema slow slow slow, doze doze doze, punguzeni. Make kocha anakupa dakika 3 watu wanatafutaga goli. Sisi ndani ya dakika 3 tumepata goli. Alafu ulipofungwa goli kocha akaona akashtuka, watu wakamnongoneza. Meneja Water akamwambia mfumo wetu utaonekana, punguza spidi. Basi kocha akamwambia watu wapunguze spidi.
Kwani mtego ule?
Ule ni mtego, mtu kapigwa goli kalakalaka baba, alafu kocha akaweka mikono mfukoni. Kocha ambaye hajaonesha jino mpaka leo, hajai kucheka na yoyote mpaka leo. Ilipopigwa goli tu akabadilisha story, mpira ukawa doze doze. Alafu Celestine Okua umemwona?
Anasema ni washa washa.
Messi mtupu.
Ona.
Yaani ule mtu ana ubongo wa Pacome, mguu wa Messi. Hatari. Anatiririka kama maji, anakwenda kushoto, anakwenda kulia. Angalia anacheza winga kushoto afu goli kalifungia kulia. Wewe ushangae. Yaani kacheza winga kushoto alafu goli limepigwa huku kulia, kapiga kichwa yeye mwenyewe. Yaani kasijui kapiga cross yeye mwenyewe afu akaenda kufunga. Yaani yule mtu ni hatari. Kuwa ni hatari. Sasa mtu kama yule huku pangwe yule, kwa pangwe Pacome, katikati acheze Mzize. Simba kama kipindi cha kwanza hajapigwa goli 2-3.
Simba hii ambayo imesajili usajili wa
Simba kama hajafungwa kipindi cha kwanza goli 2 ama 3. Ya Mungu mengi.
wanu hujamsikia alichokizungumza kocha wao kwamba msimu huu ni msimu wa nini? Kwa.
Kocha wao kwani hujamsikia alivyosema kwamba sisi hatuna wachezaji wa kuamua kama Yanga? Huyo maneno ya kocha tu anaongea. Na yale maneno aliongea sasa hivi kwamba msimu huu sijui nini, kaambiwa usiongee hivyo. Lakini yule katika ukweli wake kabisa anajua kwamba Yanga ndio timu ambayo inayoweza kuamua chochote na Yanga ndio timu ambayo kila kitu kinachokifanya nakifanya kwa akili kubwa. Ila yeye baadaye akaja kuambiwa usiseme hivyo, hawa wapinzani wetu. Lakini kocha yule anaijua Yanga Africans ikoje. Yeah.
Mohamed Hussein Zimbwe umemwona?
Tayari huyo mtu. Yaani Mohamed, kusema kweli Mohamed alicheza Simba akiwa na miaka 10. Kwa umri sahihi wa Mohamed Hussein miaka 22 afiki. Afiki miaka 22. Kwanza umemwona kwanza alivyonyoa. Yaani afu ana dance, yani kwamba ana dance yani mimi napenda kwanza kuna wachezaji wangu ambao nilikuwa nawapendaga sana ambao ni timu kama vile timu ya Morogoro. Kuna Kibwana Shomari, Msheli, Jobu, Israel Mwenda, huyu mtoto huyu na mmoja tu ndo ajaja Yanga. Tungempata Aishi Manula tungekamilika.
Aba.
Ile list tungipata, ile list ndio kutajia, angepatikana Aishi Manula tu tungemaliza. Kila siku nakwambia. Ila soon tu Aishi Manula anaweza kuja kuchezea Yanga. Ni mchezaji ambaye mimi ndoto zake nazishika mimi. Yaani kwamba hawezi kucheza timu kubwa mpaka aje Yanga ili ndoto zake zikamilike. Mwenzie Msheli kashakamilisha ndoto, Kibwana tayari, Mwenda tayari, Jobu tayari, bado nani nilikuwa namtaka Uzimbwe, Zimbwe kaja, bado yeye tu Aishi Manula.
Unaonaje sasa kuelekea tarehe 16? Kikosi ulivyokitazama na kikosi cha Simba namna walivyocheza. Wameshinda goli 2 dhidi ya Gor Mahia. Pengine unaona itakuwa ni mechi aina gani?
Ni maumivu tena yanakuja.
Maumivu tena. Wanautaka ubingwa.
Tunawafunga mara 6 mfululizo. Tunawafunga mara 6 mfululizo. Simba tunakufunga mara 6 mfululizo. Nimekuambia kwamba mpaka half time unakula goli 2.
Wakati huo Kamara yumo yule, yani kwa maana ya Nabi Kamara, pale yupo Maema pale. Hao wote wamo wanawafunga goli zote.
Yaani watafute mahema yote mjini waweke pale. Yaani Simba anafungwa goli. Kwanza nimemuona yule nani yule mwenye kinywele kimoja Soa.
So
Hana town target moja tele, yani off target hana. Yaani anazurura tu kama chizi mpya.
wanasema mbinu zile za mwalimu.
Mbinu wapi mchezaji anazurura kama chizi mpya, aeleweki anakwenda wapi anarudi wapi? Yaani sisi tumwache Soa wewe aje kwako awe mzuri. Yaani tukuache sisi alafu wewe uje kuwa mzuri kwenu huko. Wapi? Soa sio mchezaji.
Wanasema kawaficha hapo mwalimu ili msigundue chochote.
Nikwambie kitu, Soa hawezi kuficha kitu. Alikuwa na hamu aoneshe kitu. Na ile goli alilofunga Hamza angefunga yeye mjini pasingekalika. Lakini yeye umeona alivyofanya Mandimbwi, hana kitu chochote. Mimi sijaona Simba mchezaji ambaye ataweza kuiga bwana. Kushoto toke Shabalala, kushoto mweke Boka, utajua mwenyewe. Alafu Pacome, alafu ku Celestini, alafu hapa Mzize, Dube. Abuya. Simba tunampiga. Yaani goli nyingi mshikaji wangu.
Simba anafungwa goli nyingi. Mimi siongeagi kimasiala, nakwambia nilivyoiona Yanga mazoezini na nilivyoiona Simba. Simba anafungwa tena hicho kikosi ataje mwenyewe. Sio utaje wewe au ataje kocha, ataje mwenyewe Simba. Bwana moja na mpanga fulani, mbili fulani, yani ataje mwenyewe Simba tunamfunga. Hujaniambia kuhusu John Edmund yule mtoto. Umemuona bonge la mtu? Umemuona uchezaji wake?
Chapa yule.
Mzinze ajaye yule.
Bwana.
Yule mzinze mpya. Yule Edmund mzinze mpya.
Amepatikana mzizi wa pili.
Mzinze wa pili yule make ana misuli yule mtoto hatari. Yaani anapaja kama nguzo za simu lile, mti lile bonge la paja hilo. Mtoto ana. Sasa sijaona beki wa kumkaba. Yule Rushaina ataweza kumkaba yule?
Bwana amekiwasha sana lakini.
Rushaina kiboko yake unamjua? Rushaina kiboko yake si Manara tu. Rushaina kiboko yake Manara.
Kuna Rushana mchezaji na kuna Rushana mke wa mtu fulani.
Ah, kumbe Rushaina ni mchezaji. Mimi fikiri Rushaina wa Manara.
Sasa yule bwana.
Yule mchezaji Mwarabu. Sasa yule beki gani yule? Wanteleza yule.
Endeleza.
Ah, so walikuja hapa beki wao walimsifia sifia hapa.
Kuna hujamuona yule beki wa kushoto yule.
Wakamuondoa sasa, si umeona?
Yule mtoto kabisa.
Hivyo Simba unaamini kwamba kulikuwa na beki wa kushoto zaidi ya Shabalala? Yaani Simba pale kwenye kabisa, yani zaidi ya Shabalala. Shabalala amekosa lulu, amekosa goldi. Shabalala ni mtu.
Akwambia ashamsahau mpaka hapo.
Hawezi kumsahau kati ya ligi ijaanza. Atapowafunga ndo kwa sababu Shabalala siku hizi anafunga, anapiga kichwa mwenyewe. Atapowafunga Shabalala ndo kidonda kitoka tumkiweka chumvi na pilipili.
Unawaambia nini sasa kuelekea katika hiyo siku? Kwamba kweli Simba wajiandae kufungwa au ni itakuwa mechi ngumu?
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja.
Sema kweli.
Mimi bora nicheze na KMC, nitajua mechi ni ngumu, lakini sio Simba. Simba ni hata tuamshwe leo, si Simba tunamfunga goli zozote tunazozitaka sisi.
Nakwambia huenda maneno hayo yakawa mwisho tarehe 16 hayo maneno.
Tunachukua ubingwa mara sita, ni tarehe 16. Chunga chunga wajiangalie goli sita. Ni tarehe ambayo ni 16. Wachunge Simba waangalie hiyo tarehe 16, wanaweza wakafungwa goli sita. Ni tarehe mbaya sana kwao. Mpira unachezwa Jumanne, Jumatano.
Na sasa Jumanne.
Jumanne katika New Dome pale Simba anaweza anafungwa sita. Inawezekana ikafika sita.
No.
Nakwambia Simba anaweza kufungwa sita. Mchezo saa ngapi?
Wakati huo yupo
Mechi inachezwa saa ngapi? Mechi inachezwa saa ngapi?
mechi za saa 11.
Saa 11. 11 ukitoa 16 unapata ngapi? 5. Umesimama goli 5. Lakini la sita litakuwepo.
Maneno yanahifadhiwa.
Na mimi si mzoa New Jum. Saa 10 inachezwa saa 11, ukitoa 11 ukitoa 16 unapata 5.
Kuna kitu ngapi?
16 ukitoa 11 unapata 5, inabaki 5. Anafungwa goli 5.
Simba huyo.
Lakini la sita tutalitafuta.
Hapa maneno nahifadhi mimi.
Hifadhi blaza. Ila kipindi cha kwanza Simba analala goli 2.
Kwa ngapi hapo? Goli mbili kwa ngapi?
Mtungi, yani anatoka mtungi. Simba hataki pata goli moja njoo chukue 50,000 kwangu.
Ah bwana.
Yaani Simba akifungwa 4-1, 5-1, 2-1 njoo chukue 50,000 kwangu. Yaani Simba akipata goli hili moja njoo chukue.
Ongea na watazamaji. Unasema?
Simba akipata goli hili moja, yani Simba kafungwa 5-1, 6-1, 4-1. Wewe mtangazaji kubwa kuliko, njoo chukue 50,000 kwangu. Nakupa hadharani.
Bwana.
Simba pata hata goli moja.
Nakuja kuchukua bwana.
Njoo chukue.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Haya.